Leo nina jambo kubwa ambalo leo nimeona niwafikishie wenzangu ambao tuko wote kwenye haya maisha ambayo tunaishi kila siku. Iko hivi, si vizuri kuchukua tabia ya mtu ukaingiza kwenye maisha yako, kwa sababu inaweza ikakugharimu na ikaharibu mfumo wako wa maisha, hasa katika mahusiano. Mfano, labda unakuta mimi mke wangu hanipelekei maji bafuni na wala hainiumi. Anatokea mtu sasa huko alikotoka, au nasikiliza sehemu fulani hivi, hata kama ni kwenye, tunasikiliza sana kwenye media zetu hizi, kwenye mitandao ya kijamii, mwanamke asipokupelekea maji bafuni, huyo hakuheshimu, huyo hakupendi, eti na wewe unalivaa hilo, wakati umesha kuishi miaka 6 bila kupelekea maji bafuni, wala haijawahi kukuuma wala hujawahi kufikiria hicho kitu. Alafu unachukua ile kauli ambayo umesikia pembeni, unataka kuiingiza sasa kwenye maisha yako na mpenzi wako, kwenye maisha yako na mke wako, kwamba mimi nimesikia kwamba mwanamke asipopeleka maji bafuni mimi anakuwa hanipendi, mimi anakuwa haniheshimu. Mbona umeishi miaka 6 na mnaishi vizuri na hujawahi kufikiria kama ni tatizo? So si jambo zuri. Iko hivi, kosa ni lile ambalo liko kwenye maisha yako, wala haujashawishiwa na mtu yoyote, wala hujapewa taarifa na mtu yoyote, ukaliona hili ni kosa ambalo linakuumiza wewe moyo wako. Hilo unapaswa ulifanyie kazi, na kulifanyia kwake kazi, lifanyie kazi kwa utaratibu ambao tumefahamishana toka awali kwamba kuna utaratibu wa kulifanyia kazi kosa la mwenzako, taratibu mpaka na kwenye mfumo. Usilitengeneze kwa kuforce kana kwamba mpaka mkagombana ikafika hatua mkatengana. Mimi sasa hivi nimejikita kwenye kutenganisha watu. Nataka watu waungane, hata kama waliachana, nataka warudiane, waishi vizuri, kwa sababu maisha haya bila kuwa kitu kimoja hamwezi kwenda. Mfumo wa maisha umeharibika kwa sababu ya upendo umepunguka kwa watu, upendo umepunguka kwa wazazi na watoto wao, upendo umepunguka kwa watoto na wazazi wao, upendo umepunguka kwa mtu na mpenzi wake. Ndio maana maisha yanaendelea kuwa magumu. Sikushauri uachane na mtu kwa sababu ya taarifa kuambiwa na mtu mwingine. Yaani eti kwa mfano mtu anakwambia unaporudi nyumbani mke wako asipokupokea anakudharau. Wewe umeshakaa naye miaka 6 na wala hujai kufikiria hilo ni tatizo. Sasa kuna haja gani ya kuchukua tabia ya familia nyingine, tabia ya mahusiano mengine kuyaleta kwenye mahusiano yako? Kaka na dada, nakueleza kitu kimoja. Tatizo ni lile ambalo linakuumiza wewe kwenye moyo wako automatically, yani bila kushawishiwa na mtu yoyote wala bila kushauriwa na mtu yoyote. Hilo ni tatizo ambalo wewe unatakiwa uhangaike nalo hilo. Sio tatizo ambalo anatoka nalo jirani huko, anatoka nalo si nani huko, anakuja kukuingiza kwenye masikio yako na unalivaa, unalipeleka kwenye maisha yako. Litakugharimu maisha yako, alafu yatabaki anadunda kama kawaida kwenye maisha yake. Chukua yote itakusaidia kwenye maisha yako. Mfumo wa kuachana chana ushapitwa na wakati. Maisha ni watu hawa wawili. Haijalishi umeshikamana na nani, pambana naye huyo huyo, ndo maisha yako yalipo hapo. Kufanikiwa kuna kuchelewa, kuna katikati, kuna kuwahi. Chukua hiyo itakusaidia. Nawapenda sana.